Mheshimiwa Hamida Abdalla, jiandae Mheshimiwa Mariam.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia hoja ambazo ziko mezani kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kuwapongeza waheshimiwa wenye viti wa kamati zote mbili kwa uwasilishaji wa taarifa za kamati zao kwa uweledi mkubwa sana. Lakini Mheshimiwa Spika, niwapongeze kamati ya sheria ndogo kwa namna ambavyo wameweza kujikita katika kuchambua sheria mbalimbali na kuweka mambo sawa ili kuhakikisha kwamba wanaokwenda kusimamia sheria hizi basi wanakwenda kusimamia vizuri ili kuhakikisha kwamba tunaleta ustawi wa wananchi wetu katika maeneo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya kamati ya sheria ndogo imeainisha mambo mbalimbali baada ya kufanya uchambuzi wa sheria hizi na kuona kwamba kuna dosari mbalimbali ambazo zimeonekana kwamba ni kero kwa watumiaji wa sheria hizi ama katika usimamizi wa sheria hizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niwaombe katika maeneo yote yaliyoonekana yana dosari basi wahusika waende wakayafanyie marekebisho ili tuende vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie sheria ndogo ya ada na ushuru wa halmashauri ya Mafinga TS namba 211 sehemu ya 10 ya jedwali la kwanza inahusu ushuru wa mazao ya uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia katika kipengele hiki kuna tatizo. Kipengele kina tatizo ya kuweka ada ya shilingi 200 kwa wapaaji wa samaki. Na ukiangalia samaki huyo anaanza kulipiwa tozo toka kwa mvuvi mwenyewe mhusika, anamuuzia mteja mwingine ambaye anakwenda kuuza, lakini kwa huyu mtu mdogo kabisa ambaye ameacha kuwa kibaka mtaani akaamua kwenda katika maeneo haya na kutafuta ajira ya kupaa samaki ili kumfanya mteja atoke katika eneo hili akiwa na samaki ambao wako safi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Spika, nione kwamba katika eneo hili basi tukafanyie marekebisho ili tuone kwamba tunatenda haki kwa wananchi wetu, lakini kuendelea kuleta ustawi kwa wananchi wetu, kuongeza ajira kwa vijana ambao wanakosa ajira. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye sheria ndogo ya ushuru wa mazao ya uvuvi halmashauri ya wilaya ya Kalambo, tangazo la serikali namba 815 sheria ya mwaka 2020 jedwali la 3 linahusu kibali cha kusafirisha mazao ya uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika maeneo haya tumeona kwamba kuna tatizo, na niseme tu kwamba jedwali limeweka sharti la kuomba kibali cha kusafirisha mazao ya uvuvi kwa matumizi ya nyumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi kila mtu anavyokwenda kununua samaki kwa ajili ya matumizi ya nyumbani akaombe kibali ya halmashauri. Mimi naona hii, Mheshimiwa Naibu Spika, haijakaa sawa. Kwa hiyo halmashauri husika ama Wizara ya TAMISEMI wakahakikisha kwamba katika eneo hili wanalitazama vizuri ili kuhakikisha kwamba linafanyiwa marekebisho ili tafsiri yake iweze kukaa vizuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini niwapongeze wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa ambao umefanyika wiki moja iliyopita na kuridhia kuwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ndio mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi, lakini mgombea mwenza wake Balozi Emmanuel John Nchimbi, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Rais wa Zanzibar kuwa ndiyo mgombea wa urais wa mwaka huu wa 2025. Kwa pamoja niwatakie kila laheri. Mwenyezi Mungu aweke salama, awaweke afya njema ili tuweze kufikia maazimio yetu yaweze kutekelezwa, kwa sababu bado tunawahitaji kwa kazi kubwa nzuri wanaoifanya. Bado Watanzania tunahitaji marais hao waendelee kuwa marais wetu ili mambo yetu yaweze kuwa safi. Lakini nitumie nafasi hii kumpongeza mwanasheria mkuu kwa sababu anasimamia masuala mazima ya sheria, Na kuharakisha kwenda kwenye utekelezaji wa matumizi ya sheria hii. Mwisho niwapongeze katibu wetu wa kamati ya sheria ndogo pamoja na msaidizi wake kwa namna ambavyo anatufanya sisi wajumbe wa kamati ya sheria ndogo kuendesha shughuli zetu kwa weledi mkubwa. Tunawashukuru na tunawapongeza kwa kazi nzuri wanayoifanya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watched as the unthinkable happened.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.